Wa kuzaliwa, lakini chama kinachokuwa kwa kasi kuliko vyama vyote nchini Tanzania. Tumeendelea kuaminiwa kwa sababu sisi tumekuwa sio chama cha uchaguzi, tumekuwa ni chama ambacho kila iitwao leo tumeendelea kutimiza wajibu wetu kama chama makini cha upinzani cha kuwasemea wananchi wa Tanzania, wananchi wa Kitanzania kokote walipo, bila ubaguzi, bila kujali anatoka kwenye tabaka gani, bila kujali anatoka kwenye dhehebu gani. Sisi tuliamua kuwa chama cha tofauti na kila wakati tumefanya hivyo. Tumeaminiwa, tumeongelea kuhusu bei ya mbaazi, tumeongelea kuhusu mikopo ya wanafunzi kuongezwa, tumeongelea kuhusu wachimbaji wadogo wadogo, tumeongelea kuhusu wamachinga kunyanyasika kwenye maeneo ya nchi yao. Tunataka nchi hii ijengwe kuwa nchi ya kila mtu, taifa la wote. Tumeongelea kuhusu wafungwa wa Kitanzania waliofungwa nchi za nje ambayo serikali yake imewasahau. Tumeongelea kuhusu viongozi wa dini mbalimbali ambao wamesota mahabusu kwa miaka nyingi na serikali imechelewa kuwapa haki yao. Tumeiambia ukweli serikali iliyoko madarakani pale ilipoonekana kupata kigugumizi kuhusu haki za Watanzania. Pale Rais ya awamu ya tano alipovunja sheria ya nchi kwa kumtoa CAG madarakani, tulienda kumshtaki na tulishinda kesi. Taifa la wote. Pale Chama cha Mapinduzi kilipojitapa kwamba kimepata wabunge waliopita bila kupingwa na kuwatangaza rasmi, sisi ACT Wazalendo tulifungua kesi, tumeenda mahakamani, Mahakama Kuu imetoa hukumu, hakuna tena mgombea kupita bila kupingwa. Taifa la wote, taifa la wote. Pale ambapo bei ya mafuta, petroli, dizeli, mafuta ya taa ilipopaa, tuliambia serikali hii ni hali ngumu kwa Watanzania. Serikali ilitusikia, ilishusha bei kwa kiwango kidogo, na tunaendelea kuiambia. Pale ambapo serikali ya CCM ilikuja na sera ambazo sio rafiki kwa Mtanzania wa kawaida, tuliambia ukweli. Serikali ya CCM imekuja kwa mfano na bima ya afya kwa wote. Serikali hii ya CCM inataka mwananchi wa Kitanzania aliyeshindwa kulipa shilingi 30,000 kwa mwaka kulipia mfuko wa bima ya afya kwa jamii, sasa eti alipe shilingi 330,000 kwa mwaka ili apate bima ya afya. Tulisimama kidete, tunaendelea kusimama kidete. Tumeupinga mswada huu kupitia vyombo vya habari, tumekwenda mpaka bungeni na sasa hivi mswada huu umekwama kwa mara ya pili bungeni. Tunakiambia Chama cha Mapinduzi, sisi ACT Wazalendo tutaendelea kusimama na wananchi, lakini hatutaishia hapo, tutaendelea kutoa masuluhisho mbadala. Nini kifanyike ili tuwaondoe Watanzania kwenye ugumu wa maisha? Tunaikaribisha serikali ya CCM kuchukua mawazo bora yanayotolewa na chama cha ACT Wazalendo ili wananchi wetu wakwamuke kwenye maisha duni na hali.